Hello?
Ndio mkuu, ninazungumza na Bakari, inatokea IOTV na miradiayo.com.
Ndio, hali zaidi.
Kupigia simu ili kufahamu kuhusu taarifa ya ajali ya ndege Tabora.
Ni kweli kuna ajali ya ndege ilitokea Tabora asubuhi. Hiyo ndege ni ya Afrika ya Kusini, shirika la ndege la Afrika ya Kusini inaitwa U-Dream.
Ndio.
Hiyo wao walikuwa wanatoka Entebbe wanakwenda Malawi.
Walikuwa wanatoka?
Wanatoka Entebbe.
Ndio.
Wanakwenda Malawi.
Naam.
Kwa hiyo wakaomba kibali cha kukatiza anga yetu, tukawapa.
Ndio.
Kwa hiyo wakaendelea na safari, wamefika karibia Tabora.
Ndio.
Wakahisi kuna tatizo, wakaomba kutua kwa dharura. Kwa hiyo tukawapa kibali cha kutua kwa dharura, wakatua kwa dharura, wakawepo pale, wakaishughulikia ndege yao. Basi baadaye walipokuwa tayari wakaomba kuondoka, wakaondoka. Walipopanda juu dakika 5 baada ya kutoka Tabora pale airport, wakaripoti tena kwenye mnara wetu wa kuongozea ndege wa pale Tabora kwamba wanahisi kuna hitilafu ya injini, wanaomba kurudi tena chini. Tukawaruhusu, lakini ndio hatukuwasikia tena, pakawa na ukimya. Kwa hiyo ikabidi tufanye ufuatiliaji, ndio baadaye tukagundua kwamba imeanguka na imeungua na kulikuwa na watu wawili na watu wamefariki.
Umefanikiwa kufahamu majina yao pengine waliofariki?
Hapana, sasa hivi ni mapema zaidi, ni mapema sana, lakini hiyo ndio taarifa.
Na hitilafu walikuwa wamedai hitilafu ya nini mwanzoni wakati tunawasiliana nao walipo?
Engine failure. Waliripoti engine failure.
Na mpaka sasa hivi kuna hatua zipi ambazo zinaendelea, taarifa ambazo mko nazo?
Kwa kawaida, kwa taratibu kwenye usafiri wa anga zinapotokea hivyo, ni timu ya wakaguzi wa ajali ya ndege watakwenda kwenye site, wataanza kufanya uchunguzi. Wakishakamilisha uchunguzi watatoa taarifa kamili. Hiyo ndio taarifa ya awali. Hamza Johari, mkurugenzi mkuu mamlaka ya usafiri wa anga.
Nashukuru sana mkuu.
Kila mtu ana ndoto. Wewe sasa, ya kwako ipi?
Ndio maana nilitamani sana na mimi niweze kuwa na gereji yangu.
Kamilisha ndoto yako sasa.
Tatu mzuka.